Naam, asante Haman Kamariki kwa makala hayo ambayo yanakujia kila siku ya Ijumaa, mtazamaji, ikiwa ni makala maalum ya Shoka la KTN. Na tukitafakari hayo, tuzamie taarifa nyinginezo, tukiangazia hii ambapo joto la kisiasa limezidi kupanda katika kaunti ya Kakamega kufuatia mvutano kati ya waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Mzozo huu unajiri siku chache tu baada ya Mahakama Kuu kubatilisha uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kuondoa mashtaka ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo, hatua iliyochochea tuhuma mpya za kuzidisha mgawanyiko wa kisiasa. Bramwel Bwire anaeleza kwa kina.
Mapambano ya siasa sasa yamefika kilele katika ulingo wa siasa za Kakamega. Waziri wa ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya amemshutumu vikali gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kwa kile anachodai ni kutumia rasilimali na taasisi za serikali ya kaunti kuendesha vita vya kisiasa dhidi yake, akisisitiza kuwa Barasa anatumia fedha za umma kufufua mashtaka ya zamani ya ufisadi.
Yeye ndiye anapepa mafaili anapeleka kule EACC. Mimi nilifanya hapa maendeleo ile nilifanya hapa, yeye amefanya.
Mashtaka dhidi ya Oparanya yalifufuliwa na Mahakama Kuu wiki hii, mahakama ikieleza kuwa hatua ya awali ya kuyatupilia mbali haikuwa halali kisheria wala kwa mujibu wa katiba.
Yeye anajiona ni mtu mkubwa sana. Kama Oparanya anaketi mahali mpaka awe anaongea kwake, hata kama nalala, kama natembea, kama nafanya mambo yote, hata sifikirii yeye. Mumwambie hivyo, yeye ni mtu mdogo mbele yangu.
Gavana Barasa awali katika hafla mbalimbali amekuwa akimkosoa hadharani waziri huyo, akimtaja kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake serikalini na hata kutoa wito kwa Rais William Ruto kufikiria upya uteuzi wa Oparanya.
Tunajua wewe unatumia wabunge to achieve your personal interests. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wetu na William Samoei Ruto, you must call your minister to order.
Mzozo huu sasa umevuka mipaka ya serikali na kuingia ndani ya chama cha ODM kufuatia uchaguzi tata wa wenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega mwezi uliopita. Barasa alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo akimshinda mpinzani wake kutoka kambi ya Oparanya, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera.
Mtu yoyote ambaye atatembea na sisi tutapita na yeye.
Wale ambao wanasikia wivu ya kwamba sisi viongozi wa jamii ya Mulembe tunatembea na ndugu zetu wakubwa, we have no apologies.
Tuko na G8. Tumesema Kakamega is bigger than any of us.
Tumeamua mambo ya vyama tumewachana nayo. Mwelekeo sasa ya sisi ni kukuja pamoja na tutakuwa kwa chama moja.
Kinachosalia kuwa kitendawili kwa sasa ni iwapo viongozi hawa wawili wataamua kuketi meza moja ya maridhiano au ikiwa mvutano huu utageuka kuwa vita kamili vya kisiasa vitakavyoathiri mustakabali wa siasa katika ukanda huu. Bramwel Bwire, KTN.
Na kando na hayo, serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na